Kwenye maisha mama, yani kwenye maisha, wewe umetoka Tanga eh?
Ndio baba.
Wewe ni wa Tanga?
Ndio.
Kwenye maisha mama uangalie Utanga. Hakuna cha Tanga. Utanga wanasema Tanga wako vizuri. Si ndio eh? Sasa nataka nikwambie hivi kwenye maisha mama, nataka nakwambia kitu cha kweli. Kuna vitu vinawachanganyaga wanaume. Maisha, watoto, ada, sijui nini, matakataka, kodi ya nyumba, yale mambo mengi. Sasa nataka akija kwako afanyeje? Umpooze, apate faraja ambayo dunia haijampa. Akiikosa anapoozea nje. Nimesemaje? Anafanyaje? Geuka kuwa feni ya kumpooza mume wako, feni. Watu wengine, kuna mwingine anawaza, yani kuna mwingine kwa sababu anapenda sana hiyo kitu na dhambi, basi anawaza ni kile kile. Simaanishi hivyo vitu. Na maanisha namna utakavyompokea, namna utakavyoongea naye, namna utakavyomshauri, namna utakavyomtia moyo, mwambie mume wangu maisha sio hayo, tulia, Mungu atakubariki.
Amen. Amen. Amen.
Umenielewa? Maneno yako kwake yatamfanya afanye kazi kwa bidii, atafanya aonekane wengine wote takataka hata wasikiliza.
Amen.
Umuhimu wa mwanamke kwa mwanaume sio kuzaa naye wala sio kufunga naye ndoa.
Amen. Amen.
Ni kiasi gani unaweza ukacheza kwenye nafasi yako. Unasikia? Yaani tu usimbabeshe, mimi usinibabeshe bwana, na mke wangu pale ananitia moyo. Lakini the moment akikuta ndani na amepata moto, alafu anakuja kukutana na moto mwingine ndani, anatafuta, anakuwa kama mbwa, anatafuta mahali pa kwenda kutulizwa. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Umeelewa?
Ndio.
Utafanyia kazi? Kaa.
Amen.
Hii wanawake wa Kikristo ni wababe sana, kwa sababu wanajua kuna ndoa hii moja. Akishaingia hapo ndani ni mbabe, kwa sababu ana cheti, amepewa cheti kabla ya kufanya mtihani.
Amen.
Yaani licheti kabla hujafanya mtihani. Sikiza nikwambie mama yangu. Unanielewa? Mume, una mume?
Ndio.
Una mume? Umuhimu wako kwa mume wako, unanisikia? Ni zaidi ya kuzaa watoto. Ni zaidi ya kuzaa. Na ndio maana unaweza kukuta kuna wanaume wengine wanawapenda sana watoto wao kwa sababu kuna watoto wao wa kike wanawapa baba zao faraja. Yaani wewe uwe sababu kipoozeo, yaani kama feni ya yaani akija amewaka moto unamtuliza. Si nasema zao kumtuliza ni mapenzi. Unamtia moyo, unamwongelesha vizuri, unamwambia utashinda, usiogope maisha, utashinda tu, Mungu ni mwema mume wangu, asante kwa kutupa 2000. 2000, asante kwa chakula. Yaani ile faraja, yale maneno yale yatamfanya afanye kazi kwa bidii na kesho.
Amen.
Oh yes. Go deeper.
Wanaonielewa nisikie amina kubwa. Jambo nzito.
Amen.
Sasa mwanaume usiingie kwa sauti lako ni nzito namna hiyo.
Amina baba.
Hallelujah.
Sawa?
Amen.
Mume wako anaitwa na Dennis ama anaitwa nani? Ah, okay. Anyway, kwa mfano.
Prophesy.
Mimi natolea mfano. Mimi natolea mfano. Ukipata mume wa kukuoa sasa hivi.
Amen.
Yaani hakikisha kwanza sura aliyokukuta nayo kutabasamu aione siku zote.
Amen. Amen.
Usimwonyeshe sura nyingine.
Amen. Nakuelewa baba.
Si unanielewa eh? Yaani hakikisha sura ile ile ndio hiyo.
Amina.
Hakikisha ile sauti ambayo ilimfanya mpaka akasema ngoja nikuchumbie, ngoja nikuoe, ndio hiyo.
Amina.
Unanielewa?
Nakuelewa baba.
Utakaa kwenye ndoa.
Amina.
Jamani nawaasa. Na karibia unaolewa.
Amina baba.
Go deeper. Prophesy.
Wewe ninavyoongea na wewe, kuna mtu ana mpango wa kukuoa, kuna mtu ana mpango wa kukuoa.
Amina baba. Ni kweli baba.
Ni kweli?
Deeper, deeper, man of God, prophesy.
Kuna mtu ana mpango wa kukuoa.
Wa kunioa. Ndiyo baba.
Kabla hujaolewa, binti ulioko hapa, jaribu kuwa mwalimu wako wewe mwenyewe. Kabla hujataka walimu wengi. Be your teacher yourself.
Amen.
Anza kujifundisha mwenyewe namna ya kuishi na mume wako, namna ya kuwa mama bora kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nikikuangalia hivi najua unajua kukaa na watoto, najua wewe ni zero brain. Isikilize kwa makini.
Amina baba.
Yaani huyo jamaa ana spidi kubwa sana.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Ana spidi kubwa sana.
Sana. Ni kweli.
Nisikilize kwa makini tu. Mimi nakwambia haya ukiyafanyia kazi utashangaa. Huyu jamaa ana spidi kubwa sana.
Amina. Ni kweli.
Na anasema hata ikiwezekana usiishi naye bila kufunga ndoa. Anasema hata ikiwezekana tuishi tu bila ndoa.
Ndiyo.
Hapana. Ni hapana.
Amina baba.
Ila usionyeshe kukasirika, ile kile kitu ambacho hivyo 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 hivyo, endelea.
Amina baba.
Endelea.
Amina.
Itakufanya ukae kwenye ndoa, udumu naye.
Amina baba.
Si useme amina.
Amina baba. Amina baba.
Prophesy.
Mungu akakufute machozi.
Amina baba, napokea.
Kaa, kaa.